Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimeyasema hayo tu kutaka kusema kwamba tulipotoka sipo tulipo leo, na tulipo leo ni mbali sana kwa maana ya hatua tulipotoka. Kwa nawapongeza Naibu Waziri Mkuu, serikali kuu chini ya uongozi wa rais wetu mahiri Mama Samia Suluhu Hassan Dokta. Nawapongeza mawaziri, nawapongeza waheshimiwa wabunge akiwepo na mbunge wetu wa Chalinze na mbunge wa Bagamoyo na wabunge wengine kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na waombeni muendelee kufanya hiyo kazi. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, na kupongeza kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri mkuu. Ni nafasi unayoistahili kwa utendaji wako wa kazi uliotukuka ukiwa waziri. Si nafasi ya kubahatisha bahatisha, hapana. Rais katika kuamua wewe na naibu waziri mkuu akakuona wewe, mimi hakika nampongeza rais kwa uchaguo zuri. Midomo imeumbiwa kusema. Wako wanaosema usije rais kavunja katiba. Hakuna katiba iliyovunjwa. Viongozi wa katiba waliotajwa kwenye katiba, rais, makamu wa rais, waziri mkuu. Kama rais angesema analeta waziri mkuu wa pili, hapo angekiuka katiba. Lakini waliofuata mawaziri, rais yale majukumu na kazi anazotaka wafanye anapanga yeye. Mmoja atampa kazi, atamwambia sasa wewe utakuwa naibu waziri mkuu, utamsaidia waziri mkuu kwenye shughuli za usimamizi wa serikali, lakini nakupa kazi yako wewe ya ukilala ukiamka, nchi hii ipate umeme, nchi hii ipate mafuta. Ndio nishati. Mama, mambo mawili, nishati ni umeme na mafuta. Kwa hiyo ukisikia sijui kavunja katiba, watakwenda wapi? Lala usingizi, fanya za kazi zako, hakuna katiba iliyovunjwa, na sitamuona atakayekwenda mahakamani kwenda kuhoji kwamba rais amevunja katiba, hatatokea. Kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, ni taasisi mbili ndizo zenye mamlaka ya kuunda ofisi yoyote. Wa kwanza rais. Rais anaunda baraza la mawaziri, anaamua wizara ziwe ngapi. Mimi nilikuwa na wizara nyingi, wakaniambia ameunda wizara nyingi kwa hapo washikaji wako. Anasema ameunda wizara nyingi kwa hapo wana mtandao. Maneno hayana maana tu. Tulikuwa tunapanga kutafuta kwa namna nilivyoona mie kwamba tukijipanga hivi kwenye wizara, nchi hii tutaisukuma. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kazi yetu vizuri, tumejitahidi kwa kadri tulivyoweza. Kwa ni rais. La pili ni bunge. These are the only two institutions in the country zinazo establish office. Rais ama bunge. Rais ametumia mamlaka yake ya kikatiba, hakuongeza waziri mkuu, hakuongeza makamu wa rais wa pili. Katika kupanga mawaziri wake ameamua mmoja ampe dhamana ya kuwa naibu waziri mkuu.
Sasa ule wimbo ule tunapomalizia, kweli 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 Kikwete, Biteko kweli kweli, uongozi wake bora. Kweli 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 Biteko kweli kweli, uongozi wake bora.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.